Hakuna mtu ambaye anaweza kufanikiwa kama haukuwekeza kwenye subira, kama haukuwekeza kwenye wema, kama haukuwekeza kwenye uadilifu, kama haukuwekeza kwenye uaminifu, kama haukuwekeza kwenye kuchapa kazi na kufanya kwa moyo wa dhati, lakini pia kwa uzalendo. Hayo ndiyo benki pekee ya hazina ambayo unaweza ukaiweka ili baadaye iweze kukutwaa. Kama jinsi shehe wetu alivyotueleza hapa, yule mtu wa Sahara alikuwa anaamini kwa kupitia mtu, lakini kumbe imani yetu ndiyo mafanikio yetu. Ndiyo fundisho ambalo tunaweza kulipata. Imani yetu ndiyo mafanikio yetu. Imani yetu katika nini? Katika kumcha Mungu kwa kweli na moyo wa dhati ndiko kutakapokuvusha. Nimeeleza hapa mambo mengi katika risala, lakini zaidi niende katika mafunzo ambayo nimeyaeleza. Na mimi kwa sababu ya muda na kwa sababu ya haya mambo singependa nisome hotuba yangu, lakini nieleze kwa yale ambayo nimejifunza kwa sehemu kubwa na yale ambayo tunaenda kuyazungumza kama tuenda sehemu ya changamoto na kuzitafutia ufumbuzi, kwa sababu jambo kubwa hapa ni kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili ili tukawe msaada mkubwa kwa ajili ya taifa letu, lakini pia jamii yetu na mahali ambapo tunatoka. Kwa ndugu zangu, nimeambiwa kwamba katika mafunzo mmejifunza mada inayohusu employability skills, kwa maana ya mbinu zinazoweza kufanya ukaajirika. Na imani wakati mtoa mada anaeleza, aliwaweza labda pengine kuwaeleza pia kuhusu employability skills, skills za kuajiriwa au kuajirika. Mojawapo namba moja ni kuwa na afya njema, kwa sababu ndio mtaji namba moja. Lakini labda jambo la pili muhimu kabisa ni wewe kuwa na maarifa na ujuzi unaostahili na unaoshabihiana na soko la ajira, kwamba wote tunaweza tukasoma. Shehe wetu ametoa mfano hapo, akasema, akatolea mfano kwangu mimi, wote tunaweza tukawa tumesoma. Mimi nina taaluma ya sheria ngazi ya masters sheria za uchumi, lakini waliosoma hivyo ni wengi na wao waliowezekana waliofanya vizuri zaidi kuliko mimi. Lakini kumbe wakati mwingine kwa ule ule mpango wa Mwenyezi Mungu ni kwa neema unaweza kupata jambo fulani, lakini kwa wewe kuweka bidii zaidi na kuonyesha utofauti wako katika kila jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo commitment ni jambo muhimu katika employability. Mbali na ujuzi ulionao na maarifa, unaweza ukasoma na usielimike, si ndio? Jamani, unaweza tunasoma ili uelimike, lakini mtu anaweza akasoma na asielimike bado. Na ndio maana alisema hapo kuhusu kuvaa nguo zilizochafuka, kuangalia mazingira gani yanafanana na wewe. Huko ni kuonyesha kuwa na elimu, lakini hujaelimika, kwa sababu unaenda kuomba kazi, haiba yako lazima ikutambulishe, nidhamu yako lazima ikutambulishe, kauli yako lazima ikutambulishe. Lakini kinachofuata sasa, baada ya kuwa wameona kwa macho, wasikilize sasa